Napenda leo niweze kupeana ushauri kwa wanandoa, ushauri kwa wachumba, kwa watu wanaopendana au hata mahusiano ya karibu sana ambayo yanahusiana watu wawili. Amen. Biblia katika kitabu cha Amosi 3 pale mstari wa 3, Biblia inasema wawili hawawezi kwenda kwa pamoja ikiwa hawajakubaliana. So bila shaka utakubaliana na mimi ya kwamba katika shamba la Edeni palitokea mvurugano kidogo kati ya Adamu na Hawa, ndiposa hawakuweza kuwa kwa pamoja. Hata wakati shetani anakuja kujaribu mmoja wao, aliwapata wakiwa wametengana kidogo. Amen. Amen. Sasa makosa makubwa yaliyofanyika hapa ni kwamba katika kule kutengana kwao hawakuweza kujua kwamba wao walikuwa hawaongei yeye kwa yule, lakini kulikuwa na roho aliyekuwa anaongea na kila mmoja wao. Roho huyu mmoja alikuwa anamwambia huyu mwingine, ah, usimtafute, na huyu roho mwingine alikuwa anamwambia, ah, kila siku mambo yake ni yale yale, hana jipya. So shetani akaingilia kati. Mahali popote kwenye Biblia palipotajwa wawili, Mungu anahusika, lakini palipotajwa mmoja, shetani anahusika. Kitabu cha Mithali 18:1 inasema anayefanya mambo yake kwa mwenyewe kwa peke yake bila kuhusisha wengine, anajitafutia mambo yake mwenyewe, anajitafutia shauri lake mwenyewe na huenda likamponza. Lakini Mathayo pale 18 mstari wa 20, Yesu anasema wakutanapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu niko hapo. Umeona tofauti ya? Naongelesha wanandoa, naongelesha watu katika mahusiano. Sasa makosa makubwa yaliyofanyika pale katika shamba la Eden baada ya wao kukua na kutokuelewana, hawakuweza kukuwa na ufahamu wa kumuita Mungu kwa kila mmoja wao. Naelewa muda mwingine watu wanaweza wakakosana kiwango cha kwamba itabidi waweze kupeana muda, lakini katika huko kupeana muda, jambo unaloweza kufanya sio kukaa kimya, maana ukikaa kimya utakuwa wewe haumuongeleshi huyu mwenzako, lakini shetani atakuwa yukudanganya kila wakati. Ufai kukaa kimya. Okay, nabii nafanye fanyeje? Fungua kitabu cha Jeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasemaje? Niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hicho kipindi unafaa unamuita Mungu kwa ajili ya yule mwenzako, na wewe pia unamuita Mungu kwa ajili ya yule mwenzako, na huyo Mungu atawaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua, na mwishowe mtakuja katika hali ya kutatua tatizo, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Alafu jambo lingine napenda nimalizie na ushuhuda huu. Kuna kipindi nilikuwa naombea mama mmoja ambaye ndoa yake ilikuwa ina misukosuko. Akawa ananiambia kwamba mume wake hamuelewi, mume wake siku hizi amekuwa ni kutoka nje ya ndoa, vitu kama vile. Nikamsikiza, akaniambia hiyo ndio sababu hapendi kukaa katika ndoa yake, ama hiyo ndio sababu aliamua kuondoka kwenda kutafuta amani yake. Nilipoanza kumwombea yule mama, pepo lilianguka na likasema ya kwamba mimi nilianza nikamtembelea huyu mama kwenye ndoto, nikalala naye. Mimi ni jini makata. Nilipolala naye nikaanza kukata mahusiano, maana vile vile nilianza pia kwenda kulala na mme wake. Kumbuka jini ni roho, linaweza likavaa sura ya mwanaume, sura ya mwanamke. Katika ulimwengu wa kiroho chochote kinaweza wezekana. Ndio maana Yesu ambaye ni Mungu anatuonesha kwamba pakakuja Roho Mtakatifu mfano wa njiwa. Haleluya. So roho hilo likalala na mke wake, likapanda mbegu ya shauku, likaenda likalala na mme wake, likapanda mbegu ya shauku. Baada ya muda kidogo, huyu anahisi ni kama huyu mwingine anaondoka nje ya ndoa, na huyu naye ni kama anahisi. So akasema okay. So unaona sasa, the problem is Hapakuwa na yoyote aliyekuwa na ufunuo wa kumuita Mungu. Kwa wakati wowote unakuwa katika mahusiano, jifundisheni kumuita Mungu kwa ajili ya hayo mahusiano, maana anasema popote wawili watatu waniitapo niko. God bless you. God bless you. Share ujumbe huu ukabariki mwingine. Jina langu ni Prophet Jeremiah Mwaisaka. Shalom.